Usipige kelele, ukipiga kelele tu hapa na kuua hapa hapa. Kaka, nimefanya nini? Nikawa nimepiga magoti jini kumuomba nini? Msamaha.
Pale siku ile ile la dada kubakwa na kaka yake wa kuzaliwa naye tumbo moja, mama mmoja
We.
Wana nini hicho kijiji?
baba mmoja,
Mbona mimi nakiogopa?
Yeah.
sijui akajisemea mkuu wa
Watapazwa.
Mm?
kituo hichi kijiji kina mambo hichi. Tena mdogo mtu, yani ni mdogo, kambaka dada yake, baba mmoja mama mmoja wa kuzaliwa naye, hawalali hata pamoja, na dada anaishi nyumbani kwake, ana mji wake na watoto wake wawili.
Walikuwa wanalala pamoja?
Katoka huko anapotoka huyo kaka, kaenda kumfuata dada yake, akajifanya kaenda kumgongea pale, kumbe ni yake ilikuwa mbake, na ameenda pale akiwa na silaha.
Ah.
Na akamtisha dada yake, akamwambia yani hapo ukipiga kelele sijui ukifanyaje mimi nakuua.
Na huyo kaka mtu yeye hana familia, ni mvulana.
Akamtishia. Hana, ni mvulana. Lakini dada mtu mwenyewe ndio huyo. Kitendo ambacho kiukweli kimeumiza watu pale kijijini, na isitoshe dada mwenyewe pia ameumia sana yule ambaye amefanywa kile kitendo. Anajiona sijui kama vipi. Tusikilize hapa wakati nazungumza naye.
Yule akimgomboa ndio kwa laana kabisa, akirudi hapa mataka ataua.
Uwe amebakwa na nani? Eti kakako wa kuzaliwa naye?
Na kaka mzazi.
Sasa tulia uongee, uangalie sasa ukilia usaidie.
Imekuwaje amekubaka?
Yaani.
Alikuja mishale ya kuanzia saa 6 mpaka kwenda saa 7 kasoro. Unaona, alipiga hodi nyumbani akasema, dada, mimi nipo hapa nyuma, usishtuke, nipo nje hapa. Sawa, kuna watu wananikimbiza wanataka kufanyaje, kunikamata. Nikakaa, baada ya muda huo tulitoka nje na mwanangu, mtoto ana miaka 7. Unaona, yule pale muda kidogo akawa ameniita tena, dada, nataka moto, niende wapi? Polini nikimbie shamba kwa mama kule nikajifiche. Sawa, nikatoka nje nikachungulia tu hivi, nikamwambia angalia kibati hapo nikuwekee, maana nimechochea moto wa nini? Wa mkaa. Akatafuta tafuta akasema mimi sioni, nikamwambia kipo hapo hapo sioni. Nikatokeza sasa mwili mzima. Ile natoka mwili mzima tu. Nataka kuingia ndani, nimechukua kile kibati akanivaramia tu na kunikaba mikono yangu tu hivi. Akaniambia kelele, akawa amesogeza zana zake, alikuwa na sumeno mbili. Kwa usiku ule aliniambia kwamba hivi ni visu. Unaona, akasema nyamaza, usipige kelele, ukipiga kelele tu hapa na kuua hapa hapa. Kaka, nimefanya nini? Nikawa nimepiga magoti jini kumuomba nini? Msamaha. Kama nimekukosea au kuna kitu ulichokisikia. Akasema mimi sikusikia kitu chochote, kelele, nitakachokifanya unyamaze hapa hapa.
Umeona?
Mm.
Sasa yule dada yake akamwambia kama unataka hela, maki akajua labda sio kaka yake amekuja pale kumkaba, pengine labda anataka hela. Akamwambia kama unataka hela pia niambie, mimi nitakutafutia, hata kwenda kukopa huko kwa majirani, mimi nitakupatia hizo pesa.
Akasema kwamba unataka nini au unataka hela? Kama unataka hela, mimi sina hela, basi kesho tukikukicha nikatafanyaje? Nikatafute sehemu ili nikupe, mimi nitaendelea kuficha siri. Akasema mimi sitaki hela yako wala sitaki kibanda chako. Cha muhimu hata nataka penzi nawe. Nikamwambia mimi siwezi kufanya mapenzi. Akasema utaweza. Wengine wanafanyaje? Akasema mimi siwezi, na uvimbe tumboni. Kwa sababu ule uvimbe kama nikiingiliana na mtu unakuwa unapanda juu. Akasema utaweza. Kuniminyaminya pale, akawa amenivuta kwenye kibanda, tukaenda kukaa kwenye kibanda. Basi nikabidi nifanyaje? Nivumilie tu hivyo hivyo shida ili kuokoa roho yangu. Unaona, akatenda cha kutenda. Mimi nikasema nasikia baridi mwenzako, nasikia baridi. Akasema kelele, nyamaza. Na ole wako kesho nifanyaje? Nisikie unayaongelea kwa watu, nitakachokufanya nitakupoteza uhai wako. Nikasema sawa. Asubuhi kulipokucha mimi nikatafuta, nikaenda kutafuta zile zana, maana yake aliponigeuza tu hivi nikapata zile zana nikakaa nimezitupa kwenye majani. Unaona, sasa asubuhi naamka nikazitafute tafute, bahati nzuri nikawa nimeziona, nikaziweka kwenye karatasi.
Kwa hiyo yani alifanikiwa kukubaka.
Unaona, nikaziweka kwenye karatasi nikazifinyanga, kama nimejifunika kama najifanya nafanyaje sasa, naenda kivyangu, kama nimezichomeka hapa. Sasa nikawa nimemkuta wakati nakuja hivi, nimemkuta kwa mdogo wangu mwingine wa kike amekaa pale na mume wake, wakanisalimia wote, tena niliitika tu kwa furaha. Kufanyaje ili kusudi kumpoteza poteza kwamba mimi naelekea wapi.
Lakini kumbe wakati huo alikuwa anaenda kuonana na viongozi wa kijiji kwenda kuwaeleza kitukio ambalo amefanywa na kaka yake.
Bahati nzuri nikaja huku magengeni kuwaona tena jamii, maana serikali tena ipo nyingi, sio serikali mwenyekiti tu. Nikaja kwa kaka mmoja anaitwa Juma Rafi na Ngoila, nikawa nimewaelezea, nikamwambia kwa sasa hivi unaenda wapi? Nikamwambia nataka kwenda wapi? Polini kufuata mkaa. Akasema kwa swala hili tunakuomba kwanza acha.
Akawa amenielekezea wapi kwa mwenyekiti. Kufika kwa mwenyekiti kwa sababu kwa hiyo nikawa nimemuita mwenyekiti, akaja njiani hapo, nikawa nimechutama chini na kumuelezea na kuzotoa zile zana na kunionyesha, akasema ninaenda kanisubiri ofisini. Sikuja kukaa ofisini, nikaenda kukaa pale kwa sababu kuna mtoto nilimpa ile mikate kaja kuuza, kwa hiyo nikaenda kukaa naye asije akatokea ghafla akajua kwamba nimekuja wapi ofisini, nikamwachia chance ya kuondoka.
Kwa mwenyekiti.
Baada wakakusanyana wenyewe wale viongozi ambao nilikuwa nimeanza kuambia na mwenyekiti wenyewe na katibu wake, wakawa wameingia ofisini na mimi. Kwa hiyo nilivyotoka pale kwenye biashara tu nikapita moja kwa moja mpaka kwenye nini ofisini, nikaenda kukaa, tukaanza kuelezea tayari akatumwa.
Amekamatwa kaka.
Muda huo tayari wameshamkamata. Wameenda kumchukua tu kina Juma Rafaina mwenzake Ngoilo, akaja naye ofisini. Bahati nzuri tukawa tumeongea, akataka kukwepa kwepa, baadaye akakiri mwenyewe kusema kwamba kweli nilienda mishale hiyo na nilitenda kitendo hicho.
Kwa nini akiulizwa?
Akasema mwenyewe pombe tu ni ibilisi ilonikuta. Nikamwambia kwamba ni hapana, kwa sababu kama pombe ni kila siku anafanyaje, anakunywa, na yule anaelekea kwamba amefanyaje, amewania, kwa sababu alipokuja nyumbani aliniambia kwamba nilikuwa nakutafuta muda mwingi, na alishawahi kuja nyumbani usiku tripu mbili, lakini sikuweza kutoka kama Mungu.
Mama yenu nyewe muishi naye?
Tupo mbali naye kidogo, mimi nipo kwenye mji wangu na watoto wangu.
Ah, kwa alikufuata kwenye mji wako. Ah, hauna mume.
Alinipata kwenye sina.
Ah, wewe una miaka mingapi?
36.
Yeye kakako.
Sijajua bado kwa sababu wakati anazaliwa mimi sikuwepo hapa, nilikuwepo kwa kina baba Majiba sita.
Ah, ni mdogo. Alokubaka ni mdogo.
Ila ana mwili mkubwa mwenyewe.
Ana mwili mkubwa.
Ana mwili mkubwa, hata wewe ukikutana naye hapo akikutisha unakimbia.
Mdogo mtu kabisa ukambake dadako, mama mmoja baba mmoja.
Na kushangaza kabisa unajua.
Ah, jamani. Kweli.
Aha.
Ndio bado nikawa naendelea hapo kuzungumza na dada hapo ambaye kiukweli alikuwa na uchungu mwingi sana. Analia muda wote. Kwa kufanyia kabisa hicho kitendo mdogo wako jamani. Nyinyi jamani mvulana na wazimu au haipo sawa kichwani?
Yupo sawa na tendo hilo sio la kwanza.
Ah.
Ashawahi kumbaka mtoto wa kaka yake.
Silie jamani yani.
Usilie mjomba, mjomba nyamaza. Mjomba nyamaza. Aibu. Unasikia mama, mwandishi wa habari. Nashukuru huyu mama yake huyu na mimi baba moja mama moja. Na huyu pia unamwona baba moja mama moja. Bahati nzuri tuna wengine. Tulizaliwa saba, bahati mbaya wawili wafariki watoto wa kike. Tumebaki wanaume wawili, wanawake
Nyamaza kwanza, nyamaza.
Nyamaza mwa usilie.
tano.
Ana watoto wake wangapi?
Watoto wawili
Wawili.
Sasa
wanamtegemea yeye.
Na
basi mjomba mamake huyu amna kibaya, tendo kibaya kibaya kibaya. Kawai kumbaka mjukuu wangu mtoto wa kaka yake Dar es Salaam, mtoto wa kiume.
Huyo mvulana.
Huyo mvulana huyo mtoto wa kiume kamlawiti Dar es Salaam. Kesi hiyo amemtetea mama yake.
Ah.
Hivi ninavyoongea tumehisi kwamba mradi amepata hela, atapata hela ya umeme, huenda akamgomboa. Sasa chonde chonde, kama ni serikali au ni sheria, mimi ndio mjomba wao mkubwa. Naomba huyo mtu afikishe mbele ya sheria, sheria ifuate mkondo wake, si mtu mzuri kwangu. Iwapo atarudi hapa, basi labda nitatumia mbinu yote ya kumhamisha hata kijiji. Maki simtaki hata kumuona kijiji Msua. Na mamake kama atakuja kumgomboa, basi mimi nitafanya kila juu chini, juu chini, mamake na mwanawe wahame hapa Msua.
Kabisa.
Siwataki. Kwa maana najua mwanawe anafanya vitendo vibaya, anamtetea. Hilo nathibitisha, mimi ndo mjomba mkubwa.
Sawa sawa.
Nathibitisha hilo.
Sawa sawa. Ise dada pole.
Mamao mmoja, unaona?
Hiyo ni swala liko
Jamaa kitendo kibaya sana. Huyo mamake akipata hela huenda aende kumgomboa huko.
Anaenda mama yake, ndio tabia yake.
Sasa dhamana isitolewe. Na ikitolewa ujue wameacha uhasama huko Msua. Huyo mtu akifika tunamuhamisha mamake na mwana yote, hatumtaki.
Mjomba anaeleweka maneno yake.
Kabisa.
Alafu mjomba ukisema nani akupinge? Mjomba mama.
Kabisa. Na mjomba ndo mjomba mkubwa. Mjomba pia hicho kitendo kimemuumiza sana.
Ndio.
Kwa sababu huyo dada muda mwingi amekuwa akimaliza kwa kulia kwa kitendo ambacho amefanywa na mdogo wake.
Kwa kulia.
Roho inamuuma.
Na kwa hili sidhani kama mama atamtetea. Sababu si watoto wake wote.
Sijui watoto wake wote.
Kumbe sio nani ndo kawaida yake.
Alishawahi kubaka pia
Na ndo mambo yanavyokuaga. Kamlawiti amesema.
mjukuu wake huyo baba pa mtoto wa nani wake. Na wanakijiji wanasema uzuri ni kwamba amekiri mwenyewe baadaye kwamba shetani alimpitia sijui pombe kufanya.
Yule mhusika amekubali, amekiri kabisa.
Amekiri
Alikiri hapo mbele ya serikali.
Hapa hapa ofisini hapa hapa.
mbele ya serikali hapa.
Kwamba akidai kwamba amefanyia
Kakiri tukiitwa kama sisi wazazi.
hayo maongezi vile tumeyarekodi, tunayo.
Dada pole, anaitwa nani?
Ndio mama ate.
Hate mitihani kwenye maisha ukisikia ndo kama hii.
Sasa jana kutwa nzima analia, anasema mama akipata hela hizo za umeme ataenda kumtoa, na akienda kumtoa kaniahidi ataniua.
Unaona?
Mama akimtoa anaweza kuja kumuua kweli.
Kaka mtu kwanza usiku akamwahidi, akasema hili neno ukitamka kesho nikilisikia na kufuata na kumaliza kabisa. Kwa hiyo alivyowekwa huko, mama yake akipata hela anasema ataenda kumgomboa, akienda kumtoa kule, akirudi yule ataniua. Kutwa nzima anashinda analia mtoto huyu.
Jamani.
Unaona? Hana amani.
Ile swali lifanyiwe kazi kabisa. Usimtoe kirahisi rahisi hata kidogo.
Basi nyamaza kidogo.
Ah, twende nyumbani.
Amka nenda nyumbani na wanao.
Yaani
Nenda nyumbani wanao watalia.
Na wewe isiume kwa nini?
Amka. Amka.
na sasa mpaka watoto wake yule dada wadogo wadogo wanalia.
Na watoto nao wanajua kilichotokea.
Wanajua, na nikasema huyu bwana huyu wanajua kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyo.
Bora hata wangefichwa.
Nikasema huyu hata angemkosa dada yake angekuta watoto angeweza hata kuwabaka. Au watoto wa ndugu yake. Kwa sababu sijui hata alipatwa na kitu gani mpaka akaamua kufanya alichokifanya.
Huyu kadhamiria gea.
Ukatili tu unajua.
Huyu kadhamiria kama ilishai kutokea sio mara moja akashafanya, anajua kabisa anamfuata mtu.
Nadhani huku
Alafu kama hivyo anavyosema kwamba akitoka anaweza kanifanyia kitu kibaya, maneno kama hayo yanazungumzwa tu kawaida kawaida, lakini akitoka lazima atafanya kweli kitu kibaya.
Amemwahidi. Anaweza kafanya hivyo, na kama unavyojua mbakaji ana dhamana, lakini unajua mpaka juzi ile alikuwa bado hajaachiliwa.
Kwa sababu bwana bwana.
Amekosa mtu akumwekea dhamana, kwa bado alikuwa anashikiliwa. Ehe. Yaani ni mtu sasa kumwekea dhamana, akipatikana ndio yule bwana anaweza akatoa, lakini akiendelea kukosa mtu akumwekea dhamana, atakaa huko mpaka ahukumiwe.
Nani sasa kamwekea dhamana?
Ndio hapo sasa wanahisi mama yake, kama ulipokuwa unawasikia hapo mjomba anasema yani mama yake anaweza akafanya.
akipata hela ya umeme si
Sasa sijui kama mama anaweza akakubali kwenda kufanya hivyo, sijajua. Lakini kiukweli ni tukio baya, yani ni kitendo kibaya sana alichokifanya cha kumbaka dada yake.
Nakumbuka unasema tuliwahi kujiuliza vitu kama hivi vinavyokuwepo. Kwa mfano usikabaka, dhamana si anayo. Kuna ubakaji unaangaliwa. Kwa mfano kama huyu dada yake kabisa kamshikia kisu.
wa ndugu kabisa.
Hapa mtu anaweza tu akapewa dhamana au kuna haja kwanza hata kule alikoshikiliwa wamtafakari kwenye swala la akili yake kabla. Sababu dhamana si taratibu zipo zimepangwa, lakini kuna haja ya kumtafakari mtu kutokana na jambo alilofanya kabla hajatolewa.
Sasa mahakamani.
Hayo mahakamani. Kwa pale kwenye ngazi ya chini haiwezi kujadiliwa.
Mahakamani ndo kwenye dhamana kuna dhamana yake, yani yeye atapata dhamana yake, lakini masuala ya
Yeah.
Sawa, lakini mpaka twende kule.
kumpima akili na nini ni huko mahakamani.
Kwa hiyo akitoka huyo anarudi.
Mahakama.
Kama kuna jingine anafanya tena.
Sasa akirudi sijui itakuwaje, na kama hivyo ameahidi, yani hata sielewi.
Sasa Husna, hapo akikuta labda akili yake ina changamoto inakuwaje? Au ndio tunarudi kule kule ambako tulizungumza?
Akikutwa akili yake na changamoto, wana sehemu zao za kwenda kuishi.
Ah, okay.